Asifiwe. Nuhu alimpendeza Mungu. Hata Mungu alipoona dunia imeharibika katika ile Mwanzo 3, akaona ya kwamba nina mtu ambaye mkamilifu, nina mtu ambaye ananipendeza, ngoja nimwibie hii siri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nimwibie hii siri. Akamwibia hiyo siri kwa ajili ya kutengeneza safina. Lakini kwa jinsi Mungu alivyosema naye Nuhu Sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Imani. Imani. Mstari wa 10, maana alikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Ibrahimu alipotoka yeye na familia yake, kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake. Alikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, walisi pamoja naye wa ahadi ile ile. Maana alikuwa akiutazamia mji wenye misingi, ambao mwenye kubuni na kujenga ni Mungu mwenyewe.
Asifiwe. Tutaruka hapo kidogo tena mstari wa 17. Kwa imani Ibrahimu alipojaribiwa akamtoa Isaka awe dhabihu, na yeye aliyezipokea hizo ahadi alikuwa akimtoa mwanawe mzaliwa pekee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa imani Ibrahimu alipojaribiwa na Mungu Moyo. Mungu anachunguza nini?